Makaratasi. Haleluya. Usiposhughulikia. Okay. Vuta ya kwenu. Vuta area ya kwenu. Ni nini inanisumbuanga? Ni madhabahu ya kina nani? Vuta area kizazi cha nne, leta karibu. Useme kutoka hapa ni nani alifanya hii pattern? Inajirudia, ilitoka kwa nani? Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa Katoloni nikapigia shosho yangu mwenye kuzaa mama yangu simu. Nikamuuliza, nataka uniambie ni nani kwenu hakuolewa? Maana niliangalia mama yangu, mti yangu, mti mwingine, mti mwingine, hawaolewi. Wengine wanaolewa ndoa ya pili, wengine ndoa ya tatu. Nikajua hapa kuna madhabahu ya kushughulikia. Ninapoyashughulikia, nayashughulikia kwa sababu ya watoto wangu na kizazi changu na kizazi kile Mungu ananipatia kuongoza. Bwana asifiwe. Nikaweka vow na Mungu, nikamwambia neno lako linaniambia ukaumba mwanaume na mwanamke kutoka kwa shamba la Edeni. Hii hesabu tunafanyiwa wanaume, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kataa. Kama wangu ametoka Kongo, amenipata hapa. Yaani shetani anaweza kukufanyia plan na miaka inasonga. Wewe unaenda tu asante baba, asante kwa jina la Baba na la Mwana. Kuna madhabahu inakugondolea macho, inamaliza maliza tukabiliane. Haleluya. Kuna hali ambayo unaiface, unamwambia sikia, sio kausikiza, mimi sio wa kwenu. Hata kama inagharimu miaka 5, lazima wa kwangu aje. Haleluya. Tuthinane kulio mana. Praise God. Vuta. Nilisikia kuna kansa ilikuanga pressure, fulani akakufa na pressure. Ni nani alianzisha? Nani alianzisha pressure kwetu? Vuta mweke hapa. Sikiza, ulikufa na pressure, lakini kuanzia kwangu, kutoka kwa watoto wangu, hakuna pressure. Bwana asifiwe sana. Kuna hali ambazo hazihitaji toka baby. Toka baby. Nimechoka, I'm healed, nimepona kwa jina la Yesu. Shetani anakuangalia na anakuchekelea. Haleluya. Nimeleta upako wa kufanya mambo kwa nguvu. Kuna hali utaunraise. Zingine naangalianga na naweza angalia, Mungu anisaidie. Naweza angalia pepo ikiwa ndani ya mtu, badala nikemee naicheka kwanza. Haleluya. Unaicheka kwanza. Because sasa we unafanya nini hapa? Unafanya nini? Hata sina nguvu ya, sina time ya kukwambia to unafanya. Hallelujah. Because the authority you have already. Ulideal nayo. Hallelujah. Ni kamtihani ulipitishwa. Praise God. Toka kwa hicho. Hata kama walifunga, Biblia inasema na Yesu akawatuma wanafunzi, akawaambia enendeni na mkifika kwenye kijiji mtapata mwanapunda akiwa amefungwa ambaye hajawahi tumika. Na wakati mkianza kumfungua, kuna mtu atokea muulize, mnamfungua wa nini? Haleluya. Mnamfungua kwa nini? Haleluya. Kwa sababu hako pale achunguze asifunguliwe. Yesu akawaambia, ninajua lazima waulize maswali, kwa nini anaolewa? Ninajua lazima waulize maswali, kwa nini anapata kazi ya mshahara mkubwa? Na tulisema kazi ni ya maid ya ngiri 5. Haleluya. Lakini akimuuliza, mwambie baba anamhitaji. Haleluya. Mwambie mwenye punda anamhitaji. Mwenye punda anamhitaji.
Wakati wa kuuliza maswali. Hata wengine wanaambia nyamaza, mwenye punda anamuhitaji. Praise God. Ninamaliza. Mfereji yangu nasikia inaisha. Nimetumwa na neno moja. Neema ya kuvunja mipaka ndio Mungu anaachilia ndani ya mtu. Peresi hakuzuilika. Ilibidi atengenezee ndugu yake njia. Ni wakati wa kuacha wakunga wakiwa vinywa wazi. Maadui zetu wabaki vinywa wazi. Walingojea labda nia ya mkunga halikuwa arudishe wote waishie ndani. Lakini akapata mmoja anasema, huku hatukai, lazima tupenye. Bwana asifiwe sana. Naombea mtu apokee neema ya kuambia familia yetu hatutaisha. Ni mimi nitakayetumika kama Gideoni kwa sababu ya kuwakomboa. Mungu, Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni, ewe shujaa. Kumbe kuna majina makubwa Mungu huwa anatujua nayo. Lakini kwa sababu ya kutojielewa unatembea kama mimi. Nitawahi olewa kweli? Nitawahi pata kazi kweli nijengee mama yangu? Nitakaa kweli? Lakini jina ambao unajulikana nayo mbinguni, Mungu anakuangalia anasema, angalia mtoto, aelewi yeye ni nani. Aelewi kile nimempatia. Anahitaji mtu ambaye anasimama aseme mimi ni shujaa. Lazima kuwe njia hata kama hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na shujaa ndani ya nyumba ambaye Mungu anaachilia neema usiku wa leo. Ni nini ambacho walisema hakitaendelea? Nimesema tunapoenda kuomba, vuta herio. Ninakutuma kwa network ya rohoni. Enda kwa kilani ya kwenu, because hizo ndio maroho inatusumbua. Hizo ndio roho zina. Wewe ulizaliwa na ujui nini kiliendelea. By the way, nikikupatia my testimony utaweza niambia, wachungaji wengine wananiambianga niandike kitabu. Sisi tulizaliwa kwa misingi ya uganga. Nikikwambia kuvuta klani uilete karibu na wewe ili uanze kugonga madhabahu one by one. Nilipozaliwa nilijipata nimezaliwa nyanya ambaye alikuwa mganga. Si mganga tu, alikuwa wale wanapeanga wengine, wale wakuu. Wale sasa mtoto akizaliwa na anakaa like amezaliwa na vidole 5 ama 7, yeye ndiye analetewa akagua, anasema huyu ni amezaliwa sio Kimau, alikuwa wa kilani ana huko. Yaani yeye ndiye utambua kile kinaendelea mkoani. Haleluya. Hizi vipawa zote zinatidai kwa ufalme wa Mungu. Zinabadilishangwa na Mungu, maana shetani anajua kuiba. So watu ambao wangesema, nyanya yangu ndiye alikuwa anasema kutanyesha mvua kiasi gani. Nibande ikatumani. Thank you. Kwa sababu mvua ni cha. Hiyo siku nyingine atawaambia bande hiki kamba mvua ni mingi. Yeye amefika mbinguni na amerudi. Tukiwa tu na yeye amesoma weather na amepatiwa ripoti na Mungu alete. Nasifiwe sana. So nilipoamka nikajipata mimi ni mtoto lakini naheshimika na wamama wazee. Na Mungu akabadilisha hii neema, naheshimikanga na watu wakubwa. Nasifiwe sana. Nikapata naheshimika na wamama wazee na mimi ni mtoto. Mungu aliponipatia uimbaji, na si uimbaji wa iko uimbaji wa Mungu. Okay, si mshaimba huko primary. Si unajua ile uimbaji ya primary inakuanga tamu. Ukitingiza na kaleso umefunga hapa bila inakuanga tamu. So nikapatiwa hiyo grace. Wakati nilipatiwa hiyo grace, Nilikuwa kama shule zinaenda kushindana, kama si yuko mbele shule hazitaenda. Na wakati nitasimama niimbe, hata siimbii watoto, naimbia washosho. Wote watatoka kwa masoko wakuje. So nikajua niko na kitu tofauti na watu wengine. Kumbe ndani yangu wanaona Mungu wao yule alikufa. Haleluya. So wakati nilikuja nikajielewa, nikajua mimi si wa hii ufalme. Mungu alinipatia kipawa kwa sababu ya watu wake. Sikupewa kipawa nifaidishe shetani. So nikikwambia inua erio, ujue madhabahu inakukulanga ni ya wapi. Kipata kazi leo hainaisha. Pata kazi 20 years no promotion. Yaani umezoea ngiri 10 haibadiliki. Lakini ndani yako umebeba nyota ya utajiri. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaketi anasema, huku tulisema tunafikanga hapa. Sasa wewe unaenda wapi? Huku tulisemanga nyumba ni za nyasi. Nani alisema ukuje na mabati? Vuta erio. Sio Kimau alikufa akiwa amejenga nyumba ya nyasi. Ehe. Sio Kasioka akakufa akiwa amejenga ya nyasi. Mwatu Angama akakufa akiwa na nyasi. Alafu Pastor Faith anajenga nini? Naenda kujenga ghorofa. Maana mimi sio wa kwao. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie siri. Wakati nilijielewa, naomba nisaidie mtu. Masista zangu wakaolewa wote, masista wenye wako nyuma yangu. Nikabaki peke ya. Babangu alikuwa ananipenda sana kwa sababu nilikuwa nimezaliwa mama yake. Mama yake unajua ni mchawi na ni mganga. Akaniambia, mama, mtu akizalia kwao aolewangi, kuja nikupee shamba. Kapewa shamba kubwa sana ya kujenga. Lakini wakati nilijuana na Mungu, nilienda kwa hiyo shamba. Nikamwambia shamba, sikia, sijengi kwetu. Bwana asifiwe sana. Nikaita brother yangu, kuja, shamba ndio hii. Mimi sitajenga kwetu, nitaolewa. That is 2015. Hiyo ni miaka ngapi? Nakwambia Novemba kuja tukule cake. Maana Yesu ametenda. Bwana asifiwe sana. Haijakuwa rahisi. Ninaongea nisaidie mtu, usikufie pale. Bwana amenituma nikwambie, pokea nguvu. Wewe ni shujaa. Kile ambacho hakikufanyika kwenu ni wewe utafanya. Maana mafuta ya Mungu iko juu yako. Ndiyo sababu umekuja kwa mkesha wa leo. Tunaendelea kusema nimefikisha 40 years plus, niko 40 stairs, niko 30 stairs. Angalia ni nani alifika hiyo 30 na 40 floor. Umwambie mimi si wa ukoo wa kwenu. Mimi ni wa ukoo wa Abrahamu niliyobarikiwa. Akisema atabariki, hakuna anaweza kuzuia. Bwana asifiwe sana. Akisema anabariki, hakuna anaweza kuzuia. Hii ndio ombi nilisimamisha kwa Mungu. Nikaangalia klani ya baba yangu, nikapata huko hakunanga Mungu to fourth generation. Unashikanisha? Baba yangu ndio wanne. Sasa rudi nyuma. Mimi ndio nimesabika kuhani kwa hiyo clan. Mimi sasa kwa jinsia ya mwanamke. Bwana asifiwe sana. So nikaambia Mungu, kama umepata Gideoni ndani yangu, nami nitazibomoa, nitaziangusha. Nikaenda nikadili na roho ya umasikini, maana popote kuna madhabahu ya uganga, ngoje umasikini nyuma. Na ukicompromise na wao, nyinyi wote mtaenda timu moja. Utapiga ndimi, utafast, Lakini usipoelewa techniques za kupigana vita ya rohoni, utabaki pale. Bwana asifiwe sana. Usipojua adui ambayo umeinuliwa upigane naye. Daudi aliangalia Goliathi, amejaa ujasiri wa vita, ni mzoefu, ni jemedari, ni giant. Lakini akajua hii ninapigana nayo si kwa nguvu na nyama, wala ugali na nyama ya sukuma. Ninapigana kwa jina la Jehova. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, umenikujia kwa mkuki, lakini ninakukujia kwa jina la Jehova. Madhabahu isikie neno la Mungu. Leo ninawakujia kwa jina la Jehova. Kila madhabahu inanena kwangu. Kila madhabahu inanena kwa uzao wa tumbo yangu. Kila madhabahu inanena kwa watoto wangu wa kiroho. Ninayabomoa. Bwana asifiwe sana. Naambianga kanisa, mimi Mungu tuliweka agano na wewe. Mimi nasimama na neno lako. Haukuumba mtu akae peke yake. Kila mtu akae na msaidizi. Hii roho ya divorce, chunguza mahali imetoka. Hii roho ya kuachwa, chunguza mahali imetoka. Haujaiokota hapa Nairobi. Iko na mzizi. Na usiporudia mzizi uukate, utabaki mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Utatoa watu mapepo, lakini ya kwenu inakuangalia like this. Ukimaliza kufungua watu, ya kwenu inakuangalia. Sasa unaona wachungaji wengine wamechanganyikiwa na wokovu. Na Mungu wetu sio confusion. Bwana asifiwe sana. Kuna mzizi ambao hauja deal nao kutoka chini. Wale washai chimba muongo manga. Ha? Kuna ingine na kuanga imeenda straight hivi. Na wengine wanashindangwa kuitoa, wanachimba chimba, wanaikata hiyo muongo, wanabakisha na hapo chini, kwa sababu wanashindwa kuifuata mpaka chini. Maisha ya kiroho iko hivyo. Kuna vitu mpaka urudi chini, ushughulike nazo kutoka chini. Na wewe ndio Mungu amekuaminia kukomboa familia, kukomboa kanisa, kukomboa taifa, lakini bado haujajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenituma neema moja tu, moja tu, ambao Mungu anapeana neema ya Peresi kufungulia wengine mlango. Naomba tusimame. Kama ni kazi zikapatikane, kama ni watoto wapatikane katika jina la Yesu Kristo, kama ni utajiri upatikane. Ndoa roho ya umasikini makanisani mwetu, kainue watu ambao ni matajiri, watu ambao watasimama na kazi yako katika jina la Yesu. Ndoa roho ya aibu ndani ya watu wako, na ukawafishe heshima kama vile Bwana umenifunika heshima. Pokea sifa na utukufu, na nena baraka kwa madhabahu haya. Neema yako ikaendelee kutawala, kwamba hautaficha uso wako wakati wowote watu wako watasimama kwa madhabahu haya. Bwana, macho yako yatakuwa wazi kuangalia, sikio lako litakuwa wazi kuwasikia katika jina la Yesu. Narejesha utukufu wote na heshima kwenye kiti chako cha enzi, kwa vile umeshuka, umetembea, umefungua, umebariki, umejaza. Pokea sifa zote na utukufu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu, amen.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yeah! Inua mikono, inua, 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 inua.